Lengo ya AWE ni kuwawezesha wanawake kuweza kujiendeleza kiuchumi, waweze kuongeza kipato chao, lakini wanatengeneza ajira kwa watu wengine pia. Wanapokuwa kwenye mafunzo ya AWE wanajifunza kuandaa mpango kazi wa biashara zao, wanajifunza kuona namna gani wahimili ushindani, kuboresha biashara, vile vile kuweza kukuza na kuangalia ndoto zao na kuzikuza. Na tumeshuhudia walio wengi, wengine wamekuja tu na mawazo, lakini wengine walikuwa na biashara ndogo, lakini baada ya kuhudhuria haya mafunzo wameweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wengine walikuwa wakizalisha bila kuwa na kuona umuhimu wa kuangalia umuhimu wa udhibiti ubora, lakini mafunzo hayo yameweza kuwaonyesha kwamba hii kitu bora. Kwa hiyo by the time wanamaliza unakuta tayari wanakuwa mpaka wana TBS certificate. Huwa tunawaleta wataalamu wa SIDO wanawafundisha zaidi jinsi ya kujiendeleza.
Mafunzo haya yametusaidia sisi kujua namna gani tunaweza tukaboresha na kusimamia biashara zetu. Tumejifunza usimamizi wa biashara kwa ujumla, kuanzia namna ya kutafuta masoko, namna ya kutunza kumbukumbu za biashara, namna ya kukadiria gharama za biashara, lakini pia tumejifunza namna mbalimbali ya kuweza kutangaza biashara zetu kwa mitandao au kwa njia ya mtandao. Lakini pia tumejifunza namna ya kurasimisha biashara zetu. Kwa hiyo hii imekuwa ni nafasi nzuri sana kwetu, kwa sababu mimi binafsi kabla sijapata haya mafunzo, kuna vitu ambavyo nilikuwa sivifanyi katika biashara yangu. Baada ya kupata haya mafunzo nikaenda kurasimisha biashara yangu, na sasa hivi ni biashara ambayo inatambulika na inajulikana sehemu mbalimbali.
Programu kama hii imekuwa ni programu kubwa na imepata kama hivyo, umeona wahitimu wengi, na mimi nimefurahi sana kuwa sehemu ya programu hii. Wameniomba kuwa mlezi, nimekubali, na matarajio yangu ni kwamba hawa sasa waliomaliza hapa watakwenda na wao watatengeneza nao wahitimu wa.